Ukianza kitu chochote mwanzo inaonekana ngumu. Mpaka kishafanikiwa ndo watu wanaelewa maana.
Yeah.
Sasa hivi ndo amerudi. Na tajiri, unaona machawa walivyokuwa wengi.
Au muongeze chawa ni wengi sana kiongozi.
Sasa kila mtu
Naomba usiongeze chawa kiongozi. Natosha, huyu mbwa aishie huko huko.
Wewe tulia.
Wewe utanifanya?
Tulia, wote ni fani.
Wote. Kwani utanifanya?
Wote yani mimi nimeanza naye kabla hujakuja.
Kwani wewe utanifanya? Wewe lini hiyo? Wewe tope.
Mimi ndo nilishawishi uje huyo.
Huyu ni tamaa, unamjua. Tamaa.
Hapana.
Wewe!
Sina tamaa. Na mwenyewe aliniambia riski, fuata riski. Kauli yake moja.
Ni mtu wa tamaa.
Unakumbuka aliniambia? No.
Ni mtu wa tamaa.
Upo kwenye sehemu, fanya maamuzi. Unakumbuka aliniambia?
Usibebeze mzigo, sio kweli. Sio kweli, sio kweli. Sio kweli.
Uniambia jina.
Na video bana.
Bwana.
Pige, basi.
Nakuja baadaye.
Sawa.
Tupo tunakesha.
Ya, alright kabisa. Karibu sana kwenye The Capacity, habari zenye ujazo mkubwa kabisa hapa. Storage ni kubwa kinoma noma. Hapa ni Lesha TV. Mimi kwenye Instagram ni chief_Marcel_TV, kwenye Facebook napatikana kama Marcel Marcel, kwenye X ama mtandao wa Twitter kama zamani napatikana kama Chief Marcel TV. Okay? Now, sasa siku ya jana tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka 2024 Baba Levo alikuwa anasherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini pia akaifanya siku hiyo kuwa ni miongoni mwa siku yake kubwa katika kufanya uzinduzi wa media yake mpya. Tunafahamu kwamba Baba Levo sasa hivi amefungua media yake ya mtandaoni ambayo inafahamika kwa jina la Seven Media. Sasa siku ya jana ambapo ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, ameweza kualika mastaa mbalimbali wa kibongo akiwemo Juma Nature, Shilole, Diamondplutnumz na washikaji wengine kibao walikuwepo pale Mikocheni kuhakikisha kwamba wanamsupport kinoma noma Mr. Baba Levo fundi majumba. Ya sasa katika siku ya jana mambo mengi yameweza kufanyika, story nyingi zimekuwepo, ya mastaa wengi wamekuwa wakimpongeza, wamemwandikia Shilole, amemwandikia na watu wengine kibao. Diamond amekuwa amempongeza sana Baba Levo, amefunguka sana, akamwambia si kwamba Baba Levo ni mtu ambaye licha ya yote hayo, licha ya madhaifu aliyokuwa nayo, lakini ni mtu ambaye yuko smart kinoma noma, ni mpambanaji mwanetu, kama tunavyomuona Baba Levo. Bila Diamond Baba Levo angekuwa ni mtu ambaye yuko na level za chini sana, lakini baada ya kuwepo karibu na Diamond, hata yeye mwenyewe jana amelithibitisha hiyo kwamba baada ya kuwepo karibu na Diamond amekuwa ni mtu ambaye yuko tofauti sana, yuko perfect, amebadilika kabisa. Baba Levo sasa hivi tumemwona ni mtu ambaye ana media, na cha kushangaza kabisa media ya Baba Levo bwana, ni media ambayo itakuwa inadili na mambo ya project management, ikiwemo kuandaa ma events. Yani kwa mfano wewe imagine una show yako, maybe unataka kufunga ndoa, kipaimara, harusi, send off, unamwambia Baba Levo bwana, mimi niandalie kila kitu, then wewe unaenda kumlipa Baba Levo, hamna kuhangaika tena, wewe unaenda tu siku ya kufunga ndoa, siku ya unaondoka na watu wako wapendwa wako, mnakwenda ukumbini. Sasa kubwa zaidi katika habari hii ni kwamba kumbe bwana chawa, neno chawa kwa Baba Levo alipewa na Vunja Bei bwana. Hebu msikilize hapa.
Kama baada ya wiki tukawa tumesikitika, akanipigia simu, bwana, mimi nataka kuja mjini njoo tufanye mambo. Na mimi nilikuwa naenda kufungua duka la Iringa, nikamwambia haina shida.
Yeah, that's
Nikamtumia tiketi ya ndege hiyo sahau.
true. Siwezi kusahau hata mimi.
450,000.
650,000.
650,000. Nikampatia tiketi ya ndege huyu bwana aje Dar es Salaam sasa tuanze kufanya mambo. Tulipofika Dar, kaja moja kwa moja ofisini, ofisi yangu ilikuwa iko pale Sinza. Alikuja amekula modo moja imechoka vibaya mno. Nikamtia kuponi kwanza akapendeza.
Kweli. Yeah.
Sasa akaniambia tukakaa pale chini tunafanyaje sasa? Tunatengenezaje ili ngoma ziende? Ndio tukatengeneza neno gani?
Chawa.
Neno chawa.
Yes.
Na nasikia neno chawa ulimpa wewe.
Yeye huyu ndo neno chawa ni huyu.
Mbona usemagi? Wewe usemi.
Kwa hapa nani kasema? Si ni mimi.
Si Roja. Sema Roja hakupenda.